Na kando na taarifa hii ambayo tulikuandalia hapo awali ni kuwa baraza la magavana linaitaka serikali ya taifa kutimiza ahadi yake ya kusambaza shilingi bilioni 5 zilizonuiwa kufadhili mipango ya dharura ya kukabiliana na COVID-19 magatuzini. Mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya amesema kucheleweshwa kwa pesa hizo kunaathiri uwezo wa serikali za kaunti wa kukabiliana na athari za ugonjwa huo ambao umesambaa kwenye kaunti 22 kufikia sasa.
Mwezi uliopita, serikali ya kitaifa iliahidi kutoa shilingi bilioni 5 kwa hazina ya dharura ya kukabiliana na COVID-19 kwenye magatuzi. Kiasi hicho kinatarajiwa kuongeza hazina hiyo hadi shilingi bilioni 10 baada ya serikali za kaunti kujitolea kuchanga shilingi bilioni 5. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya sasa anaitaka serikali ya taifa kutimiza ahadi yake, akisema uhaba wa fedha unatatiza juhudi za serikali za kaunti wa kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Baraza hilo pia limetoa wito wa kupelekwa kwa kliniki tamba katika maeneo ya mipakani ya taifa hili na mataifa jirani ili kupiga jeki shughuli za kupima ugonjwa huo.
Despite 22 counties registering COVID-19 patients, the national government is yet to disburse the 5 billion shillings to the county government that His Excellency the President announced. We call upon the National Treasury to urgently disburse these funds.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula amewahimiza Wakenya kuzingatia maagizo ya serikali yanayonuiwa kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Akiongea katika kijiji cha Mukhwea wakati wa mazishi ya kakake aliyefariki kutokana na ugonjwa huo, Wetangula alisema kuwa ni kupitia kuzingatia masharti hayo ambapo hali hiyo itadhibitiwa. Watu 60 wakiwemo viongozi wa eneo hilo walihudhuria mazishi ya Anthony Waswa ambaye alikuwa msaidizi wa kibinafsi wa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi.
Kwa hivyo nataka kuwaomba wananchi mchukue maagizo ya serikali kikamilifu na muyafuate. Sanitize yourselves wherever necessary. Embrace very serious public hygiene and keep social distancing wherever we are. Same way vile tumekaa hapa, ili tuepukane na ugonjwa ambao hatujui utatibiwa namna gani, hatujui utaondoka lini, hatujui mambo itakuwa namna gani.
Wakati huo huo, baadhi ya mitaa ya jiji la Nairobi inakumbwa na uhaba mkubwa wa maji wakati huu ambapo bidhaa hiyo ni nguzo muhimu kwenye vita dhidi ya COVID-19. Ni hali ya kuua moyo ambayo imewafanya maafisa wa polisi wa kituo cha Kayole jijini Nairobi wakiongozwa na naibu OCPD Helen Mediva kujitolea kuwatekea maji wasiojiweza katika eneo hilo, wakiwemo wanawake wajawazito na walemavu. Maafisa hao pia walitoa barakoa kwa wakazi.
Tunafaa kusaidia kufight COVID-19 na tukajiuliza tutafight aje tukiwa tuko ofisi na hawa warembo, sio mimi peke yangu. Sasa ndio tukasema tuwezi shinda tunaambia watu ati curfew tuanze jioni kusukuma watu waingie kwa nyumba. Tukaamua tunaweza reach watu tuongee na wao mahali penye wako na need, na tukaona need ya watu ya Obama huku ni maji.
Na huko Narok, wahubiri wanalalamikia kile wanachotaja kuwa kunyanyaswa na maafisa wa usalama wakati wanapotoa ibada mitandaoni.
We call on the government to come out clearly and explain to us why we are being discriminated and harassed by the police here in Narok.
Mwishowe, kilabu cha Rotary huko Mombasa kimesifia juhudi za wahudumu wa afya ambao wako kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya janga la korona. Kundi hilo lilitoa vyeti vya kuhudumu na vyakula kwa wahudumu hao wa afya katika hospitali ya Mombasa kama ishara ya shukrani.
Their jobs may be seen as a job, but to me, I think they are actually contributing a lot to community. I would look at it as a job that is actually a charity.
The dedication, the sacrifice, the resilience they exhibit. And let us pray That may God give them long life so that they can continue their noble work.
Beatrice Gatonye Ngetich,